Hello, ninakusalimu katika jina zuri la Bwana Yesu Kristo. Ninakutakia amani, utele na utoshelevu pale ulipo. Ninamtukuza Mungu ambaye ametupa muda mzuri sana hivi leo kuja kujifunza kutokea kwenye neno lake. Na somo ambalo tunajifunza linaitwa upako unaovunja kila aina ya nira. Sema pamoja na mimi, upako unaovunja kila aina ya nira. Tunasoma kutoka kitabu cha Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasomeka hivi: Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakuamini sana kupitia somo hili. Kuna nira zinaenda kuwaachia watu wa Mungu. Ninaamini sana kupitia fundisho hili watu wako wanainuka juu ya kila aina ya changamoto. Asante kwa kuwa shuhuda zitakuwa ni udhihirisho sana wa kile ambacho umetufundisha, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ninaomba nikujulishe ya kwamba msukumo ndani ya moyo wangu, kwa nini ninafundisha somo hili? Ninafundisha somo hili, ninataka kumjengea uwezo mwamini, nataka kubuild capacity. Nataka kumjengea uwezo mwamini ili aweze kuinuka juu ya changamoto za kila namna na kila chanzo kwenye maisha yake ya siku kwa siku. Nataka nijenge uwezo wa mtu kuinuka juu ya changamoto. Kuna changamoto unahitaji hata kuzivunja, kuna changamoto unahitaji tu kuinuka juu ya hizo, alafu zinakuwa irrelevant, zinapoteza uhalali, zinapoteza umuhimu. Kwa ndicho kitu ambacho nataka nifanye kupitia somo hili. Na tutaanza kwanza kutengeneza uelewa wa hili andiko, na tutawekeza muda hapa tupate kulielewa hili andiko linamaanisha nini hasa. Alafu baada ya hapo tutaanza kujifunza kidogo kidogo kile ambacho kiko ndani ya hilo andiko. Isaya sura ya 10 mstari wa 27 tumeona tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Nataka usikie, sio wako, mzigo wake adui. Hawa ni Waashuru, nitakuja nieleze kwa upana. Mzigo wake sio mzigo wako. Utaondoka wapi? Begani mwako. Kwa hiyo kuna mzigo sio wako, lakini uko kwenye bega lako. Sasa mzigo ambao sio wako, unajua nini kinatakiwa kufanyika? Huo mzigo unatakiwa kuondoka, ni kwa sababu sio mzigo wako. Alafu anasema na nira yake shingoni mwako. Unaona, nira sio yako, nira ni yake, lakini iko kwenye shingo yako. Kwa hiyo na nira inatakiwa iondoke, kwa sababu kikanuni hiyo nira sio nira yako. Alafu anasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa kwa ajili ya kutanua uelewa wa hiki ambacho tutaenda kutiririka nacho kwa uzuri sana, ni vizuri tukaangalia tafsiri kadhaa za maandiko. Ni vizuri tukaangalia tafsiri kadhaa za maandiko. Kwa hiyo tutaangalia Biblia Habari Njema, tutaangalia tafsiri ya Neno, tutaangalia tafsiri inaitwa SRB 37. Alafu tutaangalia na tafsiri kadhaa za Kiingereza, na baada ya hapo tutafanya majumuisho juu ya kile ambacho tunakipata kwenye ujumbe. Tutaanza na hiyo Isaya 10:27 kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Nataka usikie hivi. Neno la Mungu linasema wakati huo mzigo waliowabebesha. Unasikia huo uzito wa maneno? Sio tu mzigo wake, lakini mzigo ambao wamewabebesha. Kwa kuna mzigo ambao mnawabebea watu wengine, kimsingi walipaswa kujibebea mzigo wao, lakini wamewabebesha. Anasema nitauondoa, na nira waliowatia shingoni na nira waliowatia shingoni mwenu itavunjwa. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka uone mzigo umebebeshwa na nira umetiwa. Kwa sio kitu ambacho umechagua, sio hiari yako, kimelazimishiwa, kimekuwa enforced kwako. Hicho kitu kinaitwa mzigo na kinaitwa nira. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwenu na nira yao kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hiyo ni tafsiri ya neno. Bwana Yesu na asifiwe. Hizi tafsiri mbili, Biblia Habari Njema na tafsiri ya neno, kuna mkazo fulani kuhusiana na mzigo na kuhusiana na nira ambao tutauzungumza sana. Anasema mzigo waliowabebesha, mzigo wao, nira yao, nira walioatia. Kwa hiyo kimsingi hii sio yenu, wala mpaswi kujivunia, wala mpaswi kuona ni haki, wala mpaswi kung'ang'ania, wala mpaswi kujitambulisha na hayo, kwa sababu mmebebeshwa. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kwenye hii tafsiri ya SRB 37 kuna mkazo nataka tuuone kwenye hili neno nira itavunjika kwa sababu gani? Inasema hivi, siku ile mizigo yao itaondoka mabegani kwenu, nayo miti yao ya kuwafunga itaondoka shingoni kwenu, itavunjika tu kwa unene mtakaoupata tena. Na hapo ndipo kuna siri nataka tuone. Anasema hiyo nira hiyo miti ya kuwafunga itavunjika tu kwa unene mtakaoupata tena. Ila kwenye tafsiri zingine anasema nira itavunjwa, itavunjika kwa kutiwa mafuta. Hapa anasema itavunjika kwa unene mtakaoupata tena. Shika sana hilo neno, kuna mahali tunaenda nalo. Sasa tuone tafsiri za Kiingereza. Kwenye tafsiri ya American Standard Version anasema, and it shall come to pass in that day that his burden shall depart from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed by reason of fatness. By reason of fatness, kwa sababu ya unene au kwa sababu ya mafuta. Lakini ya mafuta sio ambayo unamiminiwa nje. Ni mafuta ambayo unayatengeneza ndani yako. I love this. Nimeanza kupenda tayari. Biblia tafsiri ya Amplified Classic inasema, and it shall be in that day that the burden of the Assyrian shall depart from your shoulders, and his yoke from your neck. The yoke shall be destroyed because of fatness, which prevents it from going around your neck. Huh. Hii ni kitu kubwa sana. Sasa nataka tujumlishe haya, tujifunze kitu hapa muhimu sana. Kwanza context, muktadha ni kwamba taifa la Israel limechukuliwa mateka na ufalme wanaitwa Waashuru, au kwenye lugha ya Kiingereza wanaitwa Assyrians. Wanawachukua, wanawapeleka mateka. Of course ni adhabu ambayo Mungu amewapatia. Wanawapeleka kuwa mateka, wakiwa kwenye kule wanaanza kubebeshwa mizigo, wanaanza kubebeshwa nira, wanaanza kubebeshwa vitu ambavyo hawakustahili kuwa navyo mabegani. Wanatoka kwenye maisha ya uhuru, maisha ambayo walikuwa wanamfurahia Mungu, maisha ambayo walikuwa na uwezo wa kuchagua wanachotaka, kuenda wanapotaka, lakini sasa wanapopelekwa utumwani, ukifungwa nira, manake umezuiliwa movements. Huwezi kwenda popote ukifungwa nira. Unaenda kule anakotaka aliyekufunga nira. Kwa kazi ya nira ni kukupa uelekeo.
Kazi ya nira vile vile ni kukuweka tayari kwa ajili ya kutumika. Kwa mfano, kwa wale ambao wamefuga wanajua ukimfunga ng'ombe nira, anajua hii sio saa ya kukamuliwa maziwa, ni saa ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wamebebeshwa mizigo kwenye mabega yao, na hiyo mizigo sio yao, hawafaidiki chochote na hiyo mizigo, hawanufaiki chochote na hiyo mizigo. Na hii nira ni ina redirect movements zao kulingana na yule aliyewafunga nira. Kwa hiyo wako chini ya utumwa, yani mizigo mabegani na nira shingoni, yote ni ujumbe ya kwamba wao ni watumwa. Sasa Nabii Isaya anaelekezwa na Mungu atoe unabii kuhusiana na siku zijazo. Mungu atakapowaijilia kuwasaidia, Mungu atakapokuja kuwakomboa, Mungu atakapokuja kuwafungua, atatumia njia gani? Kuna njia ambayo Mungu ataitumia inaitwa kutiwa mafuta, inaitwa upako. Sasa kwenye tafsiri zingine nasema na nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini nataka uone hivi, ili uweze kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia, kuna rejea mbalimbali ambazo ukizisoma zitakusaidia. Sasa kwenye rejea moja ambayo inaonyesha asili ya maneno, hili neno mafuta ni neno ambalo linatamkwa kama shehmen, shehmen, ambalo lina maana kubwa tatu. Maana ya kwanza linamaanisha mafuta au unene, mafuta au unene. Na hii mafuta au unene ni mafuta yaliyoko ndani, yaani ambayo kulingana na tabia za maisha, namna ambavyo mtu anakula, namna yake ya ulaji, ndio yanajitengeneza. Kwa hiyo ni unene ndani ya mwili wa mtu, ndio maana ya hiyo fatness. Alafu tafsiri ya pili ni mafuta kama vile mafuta ya mzeituni, mafuta kama vile mafuta ya mzeituni ambayo kwa mujibu wa rejea hii ni yanatumika kama tiba, kama kwa ajili ya kutoa tiba, lakini vile vile kwa ajili ya kuweka wakfu, mafuta kwa ajili ya kuweka wakfu. Alafu maana ya tatu ni neno hili, neno kutiwa mafuta au mafuta linabeba lugha ya picha ambayo linamaanisha mafanikio au ustawi. Mafanikio au ustawi. Kwa hiyo ni mafuta ya ndani ya mwili, yani kulingana na tabia ya maisha na mtindo wa maisha. Kwa hiyo mtu anatengeneza mafuta ndani yake.